Asanteni sana. Nashukuru kwa kuniokoa kurudi tena duniani. Sasa ni muda wa kulipa kisasi.
Mwanao, huyo mjukuu wako yuko wapi? Inaonesha kabisa kwamba hauko makini, na ndio maana hata tatizo linatokea wewe hujui.
Chifu, mara zote umekuwa ukitusisitiza kukaza, na kama kukaza tushakaza sana, lakini safari hii wewe na bibi mwanao ndio mmeshindwa kukaza. Mmefanya uzembe mpaka hazina imeharibiwa. Nadhani hakuna hata mwana kijiji mmoja atakayekubali kupoteza ndugu yake tena kwa ajili ya swala hili.
Ndio, ndio kabisa. Ndio. Ndio.
Nilaumiwe mimi kwenye hili na mimi nilaumiwe, wakati vijana ndio wamesababisha na wanajua walichokifanya kwamba kuna madhara gani yanatokea. Sasa vijana niwaulize tu jambo, ni kijana gani alofanya hilo jambo? Aje hapa akili kosa.
Hilo huwezi kufanikiwa. Hata baba yako hakuwahi kutuongoza kama hivi unavyotaka wewe. Unatakiwa ufanye uchunguzi ili kuweza kujua nani aliyefanya hivi. Lakini hapa hadharani nani atakubali kufa? Huu ni uzembe wenu.
Nyie ndio mnaotakiwa kulaumiwa. Bi Mwanahawa ndiye anayetakiwa kulaumiwa zaidi. Kwa maana chifu ulimwamini mpaka ukakabidhi hazina mikononi mwake. Lakini yeye cha ajabu ameshindwa kuitunza ile hazina hadi leo tunapitia haya tunayoyapitia.
Sasa niulize tu jambo moja. Ni kijana gani alohusika kufanya ile jambo? Anyoshe mkono. Wewe ndio umehusika?
Chifu, hapana. Sijafanya. Lakini chifu, unajua kwamba una macho lakini hauoni. Una macho lakini hauoni. Tazama kule. Yale ni mawingu. Kwa macho yako unahisi yameishia pale, lakini yale bado yanaendelea, ila macho yako ndio yanaishia pale kuona. Chifu, wewe ni kiongozi wetu, usipokuwa makini kijiji kizima hiki kinatapakaa damu eh.
Nyamaza! Tawanyikeni. Simama.
Tumefumba macho,
Mara zote huwa unanishambulia na maneno yako makali. Sasa kama kwenye hili umehusika, mimi nakuahidi tu nitakupwaga. Alafu wewe ni mtoto wa kiume lakini unaregeza. Hebu kaza. Kaza. Haya, nenda. Mwanawa, namtaka mjukuu wako hapa.
Sawa chifu, nimekuelewa.
Haraka. Malkia, uende ukapumzike. Kijakazi, ukachimbe mwarobaini unywe ili kikohozi kikate. Sawa? Haya, nenda.
Vipi ndugu Safi?
Wewe unakimbia ukimbiza nani huko?
Amiri amefanya nini?
Nasema nimekuta Amiri akiwa amekufa huko, mwili wake unatoka damu nyingi sana.
Anasema Amiri amefanyaje? Amiri amekufa?
Amekufa.
Basi sawa, naomba utupeleke.
Hapana, hapana, siwezi kupeleka bana. Nimemkuta macho yake yanawaka kama moto.
Oh jamani, ujaribu kupangia alichokiongea na maanisha. Huyu jambo liko serious. Sasa dogo, wewe unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Hatuwezi kupeleke.
Zinda.
Na mtoto azima.
Doli.
Be.
Umetokea wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu Safi kupiga stori. Na nyewe wawili mnaenda wapi?
Umejuaje kama tupo wawili? Ndio ukiwa uone.
Naona, ila si kwa macho ya kawaida.
Punguza utani.
Unamaanisha nini unaposema unaona lakini sio kwa macho ya kawaida?
Doli ni mtu wa utani sana. Doli, hili ni agizo kutoka kwa chifu.
Be.
Haihitajiki mtu yeyote kutembea ovyo, pia kuzuura ovyo katika kijiji mpaka hii hali itakapokuwa imetulia. Kwa hiyo rudi nyumbani haraka ikiwa kama eneo lako la maficho.
Sawa, nimeelewa.
Na kuongezea, utakapokutana na mwanakijiji yoyote umpe taarifa hii.
Wewe kaza, ili jambo la kutoa taarifa ni la kwetu sisi.
Ndugu yangu Bizo.
Ndio ndugu yangu.
Toka litokea lile tukio, nakuwa na wakati mgumu sana.
Ndio.
Yaani kila siku Doli ananitokea. Yaani naishi katika wakati mgumu sana. Sijui hata nifanye nini.
Hamna ndugu yangu. Hayo ni mambo ya kawaida. Hayo ni mambo ya kawaida sana. Wewe usijali nini. Sema nini ndugu yangu?
Ndio.
Sasa kidogo hajakaa sawa. Wacha nikuache upumzike. Mimi wacha niende nyumbani. Pumzika hapo. Sawa ndugu yangu?
Sawa, haina shida.
Sawa ndugu yangu. Mimi ngoja niende.
Sawa.
Sawa.
Usiogope Gumbo. Mimi ni yule yule Doli mpenzi wako, na siwezi kukuzuru. Sasa hivi naonekana vizuri sana.
Na ukitaka unione vizuri zaidi, zima taa.
Hapana. Hapana Doria. Hapana Doria.
Zimefika siku za majonzi na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika.
Chief, naona kikao kingeanza. Hatuna haja ya kusubiri zaidi.
Zinda.
Naam
Sasa Zinda.
Naam sasa.
Mwanao. Kwa hiyo jitihada zako zimegonga ukuta. Ina maana kuna mwana himaya anatuzunguka na anatufanya sisi watoto wadogo. Wana himaya, kwenye hili sitani, na kama kuna mtu anahisi ni utani, basi hili jambo liko serious kabisa. Na nikamwona alofanya hivyo macho kwa uso hivi, nitachomfanya Mungu atakuja asamee.
Chifu, wana himaya wote bado tuko gizani. Tena ni giza nene limetanda. Hatuoni. Kama una mwanga kidogo, tuonyeshe tuweze kuona njia ipi tupite, tuweze kufanikiwa kwenye hili.
Kweli. Mwanga. Eti mwanga. Mwanga utoke wapi? Hakuna mwanga hapa. Hapa giza linaendelea kutawala na uoga utatawala milele daima. Na kumwagika damu na vifo ndio vitakapoendelea.
Mbona huyu maneno yake hatumuelewi chifu? Au ndo anayosababisha haya yote?
Kipepe. Wewe, sina kwambia ukaza wewe. Binti, kuna shida gani?
Nimeona maiti kule. Ila nimeshindwa kuitambua ya nani. Maana imetapakaa sana damu.
Tosha! Binti, tupeleke. Kipepe, twende kwenye tukio. Mwanao, tuelekee. Manyuni, hakikisha usalama wa Malikia.
Mungu, ijalie himaya hata maana wapo gizani, naionea huruma sana.
Unaona maana yake?
Keleleni, mnaweza mkaondoka.
Zimefika siku za majonzi na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika, hakuna kiongozi mkono wa kutushika. Agano, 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 agano.
Zinda.
Na mswaswa Zinda.
Jioni ulivyojikalisha kana kwamba haujui nini kinachoendelea hapa kijijini.
Alafu yani tulikuamini ni mzee mzima, kumbe na wewe wale wale. Angalia hali yao ilivyobadilika. Au kwa sababu si ndio tunaipata shida hapa kijijini.
Chifu alikuamini na ndio maana akakukabidhi ile hazina mikononi mwako, na ulipaswa kuilinda, lakini cha ajabu umeshindwa kuitunza ile hazina. Sijui ulikuwa unafanya nini mpaka umeruhusu hazina imeharibiwa.
Kwa hiyo ndio mmeamua mje kunichamba au vipi?
Hatujaja kukuchamba, bali tumekuja kukuelekeza ukweli.
Ila mnanielekeza kitu gani watoto wadogo kama nyinyi?
Oho, kwa sababu wewe haupitii hiki ambacho tunachopitia sisi, na ndio maana unaona kwamba sisi ni watoto wadogo.
Sipitii vipi wakati tunaishi kwenye kijiji kimoja?
Ndio huyo malaya ya kijiji anatoka ndani sasa hivi.
Malaya mkubwa wewe. Umeshajijua kama wewe ni hazina. Uliruhusu vipi hiyo hazina yako ukaibomoa?